Jina langu naitwa Abdallah Sabur Khamis, afisa uhusiano kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar, yani Zanzibar University. Leo tutakuwa tupo hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar, Zanzibar University kwa ajili ya training, yani mafunzo kwa wanafunzi wa shahada ya uzamili ambao kwa ni postgraduate students au masters degree, ambapo kwa tutakuwa na training kwa muda wa siku 3 kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, ambapo leo tutajikita zaidi katika kujua masuala ya utafiti, ina namna gani ya kuandika utafiti na mambo mengine kama hayo. Na siku ya pili tutaingia katika nyanja nyingine ambayo ni independent in writing, yani uhuru katika kuandika na kujikomboa, kwa sababu wataalamu wetu hawa Profesa Vuyisile Msila kutoka University of South Africa, Thabo Mbeki, pamoja na Profesa Hamza Mokiwa wamekuja hapa kwa ajili ya kutupa elimu hii ili kuweza kujikomboa sisi kama Afrika, kwa sababu mara nyingi tumekuwa ni mategemezi kwa mataifa ya kigeni, lakini kwa training hii tukiendelea kwa siku ya pili tutaangalia namna gani sisi Afrika tunaweza kujikomboa katika masuala mazima ya kitaaluma, na kwa siku ya tatu pia tutamalizia katika masuala ya articles and publications, yani kuweza kuchapisha zile kazi zetu mbalimbali ambazo tumezifanyia tafiti, kuweza kuzichapisha katika majarida mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika, ili jamii iweze kujua kile ambacho tumekifanya kiweze kuisaidia jamii katika machapisho na majarida mbalimbali. Workshop hii imeandaliwa kupitia uongozi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar, yani Zanzibar University, ambapo kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha South Africa, University of South Africa UNISA, wameweza kuungana kwa pamoja na kuwaleta wataalamu hawa ili kuweza kubadilishana uzoefu kwa wataalamu hao, ile elimu yao walionayo maprofesa kuweza kuipandikiza kwa wanafunzi wetu wa Zanzibar University ili kuweza kutoa taifa ambalo kuwa liko imara katika elimu na taaluma na wanafanya kile kitu ambacho nakijua kwa uhalisia kabisa na sio kwa kufikirika.
Thank you so much. My name is Vuyisile Msila, Professor Vuyisile Msila. I come from the University of South Africa, where I am linked with the Thabo Mbeki African School of Public and International Affairs. In there, I'm responsible for public leadership studies. And what we do is, amongst other things that we do, is to supervise postgraduate students and also have short learning programs for students and do a lot of research, of course. So that is basically what we do. Today, I'm here at the Zanzibar University to run a very interactive workshop, research workshop, and I'm looking forward to talking to students, postgraduate students mainly, and hear from their experiences, and they will hear from mine. And then in that way, we'll be exchanging knowledge. The workshop, the training itself is very general. It's broad for any student in any area of study, because we'll be looking at research methodologies that can be applied in any discipline. So it's not specific on one discipline, but it's very rather more general. I don't know, maybe it's some stroke of luck. I felt that, you see, I've come to Zanzibar before, 2 times before, and this is one university I visited just out of interest. And on the day, the second visit, when I arrived, I liked what I saw when there were lecturers who were listening to students presenting their projects. I was fascinated. I said, wow, I would love to be part of this discussion. So maybe since that day, I said, maybe I should go there one day. You see, one of the things that I am, I'm a decolonial scholar. I look at Africa in a very broad sense. So some of the things I've been talking about, really, I get to really experience when I'm there in the communities. For instance, in March, I was in Ghana. That's again, another fascination that I got, to discuss with the locals, things that I've been writing about in my research. So it's always exciting to go out there to hear what Africa is talking about. You see, we are in years of building our own intellectuals as Africans. So I find this an opportunity in a very small sense, where you talk to intellectuals, they develop you, you develop them. So I feel that this is something that we need to do from time to time, continuously.
Good morning to you and good morning to the listeners and the viewers. My name is Hamza Omar Mokiwa. I'm a professor from the University of South Africa. I'm here in Zanzibar Particularly at the Zanzibar University, to share whatever knowledge that I do have with colleagues, with students. So I'm looking forward to a great interaction with colleagues here. Well, all the way from South Africa, I have come here to run a 3 days workshop together with my colleague, Professor Msila, and we are looking at the research. Research, we are going to cover a lot of areas around research, starting with research methodology, research, collection of data, and how to write for publication. So we'll start with the research itself, but then we'll end up with the writing for publication. Because research, as is research itself, we are saying research is not complete if it's not published. So from what I know, a lot of academics, a lot of students are having challenges when it comes to publication. They may be able to conduct research, but when it comes to publication, that's where the issues are. So I'm here to make sure that we get away, students and colleagues get to know how to navigate from conducting research to
Naitwa Asha Tipsalo. Mimi ni mfanyakazi katika Zanzibar University, pia ni vile vile ni mwanafunzi. So nipo hapa katika kujifunza how to do the research. Matarajio yangu ni mengi tu, kwa sababu nina hamu ama nina chachu ya kujua ni jinsi gani ama ni njia gani nitaweza kutumia kuweza kufanya research yangu kwa uweledi zaidi, na hususan kwamba walimu tulionao ni kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo nadhani nitapata kitu ambacho sijawahi kukitarajia ama sijaki expect. Kwa hiyo nina imani kwamba nitatoka mzuri tu. Upande wangu nimejiandaa vizuri tu kiakili na kimwili pia, maana ikiwa haupo mental fit, kwa hiyo unaweza usigain, yani utagain nothing. Kwa hiyo tumaini langu kwamba nitakuwa msikivu na alert katika mafunzo haya ili kuweza kufikia lile lengo ambalo nalolitarajia.
Isa Alhamisi, natoka katika faculty ya MBA BIT kwa ajili ya mafunzo ya kujitayarisha kwa ajili ya kufanya research na kuandika na kutengeneza research kwa ukamilifu. Katika mafunzo haya nalenga kupata ukomavu au kufahamu wa kuweza kuandika research kwa inavyotakikana kutokana na wataalamu ambao wametoka mbali ili wanaojua kufundisha hizi research. Ninachokihitaji mimi sasa hizi kwamba kupata ukomavu kwa pale ambapo kwamba sipajui niweze kupajua, au hapa nilipo level leo nataka niongeze yani kuweza ufahamu wangu katika kuandika research.